Mambo vipi?
Fresh bro.
Uko poa kabisa?
Niko fresh kabisa.
Nilikuona wewe ni miongoni mwa watu ambao ulikuwa unashangilia pale nje baada ya sare ya Simba Sports.
Ndiyo kabisa. Kwa majina ninaitwa Adamu Haule, ni mngoni ambaye ninaipenda Dar es Salaam Yanga Afrika. Ninashukuru kwa suluhu ambayo ameipata Simba leo, kwa sababu imetuongezea gap la kuwa na point 10 ambazo tupoteze mechi 4, wao ndo waje watukute sisi, kitu ambacho imeisha hiyo. Yaani kwa Waswahili tunasema imeisha, ubingwa unakwenda Jangwani bila mashaka.
Na hii ina tafsiri gani sasa kuelekea katika dabi yenu sasa ya tarehe 30?
Dabi yetu ya tarehe 30 ni sawasawa na kumsukuma mlevi ambaye tayari ashaisha. Yaani imeisha. Tarehe 30 tutampiga goli 3. Goli la kwanza atafunga Mayele, la pili atafunga Feitoto, la tatu atafunga mzee wa Bujumbura. Goli 3.
Saido Ntibazonkiza.
Yaani hiyo rafiki yangu nitafute siku ya mechi tarehe 30. Wanakufa 3 bila.
Brother, mambo vipi? Uko poa kabisa?
Poa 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 poa.
Una raha sana wewe.
Mimi niko poa kabisa. Raha ile yani mwemwele mwemwele, unajua mwanangu, wewe mtani tayari kasha kufa huko.
Kwa nini?
Kasha kufa.
Kwa hiyo ina tafsiri gani sasa?
Mwanangu si ubingwa mwamula mwamula. Yaani unavyoniona sherehe ya ubingwa imeshaanza.
Kwa hiyo unawaambia nini Polisi Tanzania?
Polisi Tanzania nawagee heko sana yani, nawagee heko.
Kwa hiyo mwafanyia kitu kikubwa ambacho
Yaani wenyewe kutegemea yani. Wamevuta sheti wale jamaa, hakuna chochote.
Kwa hiyo unaitwa nani wewe?
Mimi naitwa Mido Boy Mnyasa.